E bana, hapo ulipo mambo vipi? Hapa safi kabisa. Tunaendelea na jambo letu sehemu ya tatu. Tutaanza pale tulipoishia ili tuweze kuelewana kwa uzuri zaidi. Tuliishia pale mwanadada Foma alipokuwa anaokota zile pesa na kisha akaondoka akawaacha wakiendelea wanasherekea. Basi hapa ni dukani kwa shangazi. Yule binti alikuwa anarudi kutoka buchani, anamkuta yule mteja yuko pale, kisha akamuita na kuna maneno akamnong'oneza kwenye sikio. Binti alikuwa na taharuki katika uso wake, akaenda moja kwa moja mpaka dukani kwa shangazi yake ili ampelekee ule mzigo. Shangazi akatoka na kumuita, akamvuta pembeni kidogo ili aweze kuongea naye. Maongezi yalikuwa hivi. Shaomi anasema, shangazi, eti yule mbaba anasema kwamba mimi nitaondoka naye kivipi? Shangazi akamwambia, unajua wewe usiwe mjinga, yule pale mteja amekuelewa, wewe nenda naye, chochote atakachokwambia unakubali unafanya. Binti akauliza, shangazi, naweza nikajua labda chochote kile ambacho unaenda kufanya ili nijiandae nacho? Shangazi akamwambia, unawazimu kitu gani? Wasiwasi wa nini? Unasubiri tu jioni ili uondoke na mimi. Kwani atakachokwambia chochote ufanye, wewe si ufanye tu. Shida yako nini? Wewe nenda naye tu, atakachokwambia ufanye wewe fanya, sawa eh? Haya, nenda mwaya eh? Pamoja na wasiwasi wote, lakini binti alikubali, maskini ya Mungu, bila ya kujua kwamba shangazi anamuuza kwa sasa ni sehemu ya mtaji wake katika duka lake. Aise, huyu shangazi ni mbaya, inasikitisha sana kuona kitu anachokifanya kwa huyu binti kwa kweli. Akiwa anaondoka anamsisitiza, anamwambia nenda nenda, wewe nenda. Hapa tunakutana na mwanadada Foma baada ya kutoka kuokota malundo, na sasa ni muda wa kuhesabu ni kiasi gani alichokipata pale. Foma akijisemea anasema, hebu fikiria jinsi wale wadada walivyokuwa wanamwagiana pesa. Kana kwamba pesa si kitu vile. Tazama pesa, angalia pesa. Nitafanya urafiki na hawa wasichana, sitojali watu wanaongea nini yani. Katika pesa, hawa wasichana lazima wawe rafiki zangu hawa. Hatari kabisa, cheki pesa. Pesa nyingi. Sekunde hizo hizo mama naye alikuwa anarudi kutoka mihangaikoni. Foma inambidi kukimbia aende akazifiche hizo pesa ndani, mama akiziona itakuwa msala. Kweli mama alifika, lakini alishangaa, mbona Foma huju kunipokea unakimbilia ndani? Foma akasema, nilikuwa nimeweka chakula jikoni, kwa nilienda kukiangalia kisije kikawa kinaungua mama. Na kisha akampokea mama mzigo mkononi. Mama akamwambia, sawa basi niletee maji ya kunywa. Akuingia ndani, ilibidi abaki nje kwanza apunge upepo, na ndipo Foma alienda kumletea mama maji ya kunywa pamoja na kupeleka mzigo ndani. Mama, maji haya hapa. Mama akasema, asante mwanangu. Tunakuja nyumbani kwa kina Rozi. Muda huu Rozi alitoka kufanya biashara zake na sasa alikuwa anahesabu mapato na matumizi ili aweze kuweka hesabu zake sawa. Anasema, nitasevu shilingi 1000, alafu pesa itakayobaki kesho nitanunua maji ya pH kwa ajili ya kufanya nayo tena biashara. Kama nitaweza kusevu shilingi 1000 kila siku hadi mwaka ujao, nitaweza kulipa pesa yangu ya karo na bili itakuwa ndogo. Hivyo ndo ninavyotaka kufanya. Nitakuwa nimeweza kusevu shilingi 15,000. Haya, muda huu hapa sasa tunarudi dukani kwa shangazi. Shangazi alikuwa akiendelea na biashara zake. Shaomi anarudi akiwa spidi vibaya mno na kusema, shangazi, ni mambo gani mmenifanyia? Mbona sikutarajia kitu kama hiki? Shangazi anamtoa na kwenda naye pembeni ili waweze kuongea na kuelewana kwa uzuri zaidi. Maongezi yalikuwa kama ifuatavyo. Shaomi anasema, shangazi, naomba unijibu swali langu. Ulikuwa unajua kama yule mwanaume amelipeleka guest na ananilazimisha nilale naye? Shangazi akamwambia, ndiyo najua, na kwa hili amelipa naira 10,000 ili ulale naye. Binti akasema, shangazi, yani umeniuza kwa naira 10,000 kwa ajili ya tamaa zako na ukiwa unajua kabisa mimi ni bikra. Shangazi akamwambia, angalia huyu, yani kwa taarifa hizo ulitaka mimi nifanye nini kwamba wewe ni bikra? Kitu hicho ambacho utakachompa mwanaume mmoja mjinga tena bure huko mtaani. Hebu angalia jinsi ninavyojaribu kukuweka katika biashara. Binti akasema, unazungumzia biashara gani? Biashara ile ambayo ulisema nitakuwa nakuja dukani kwako kukusaidia kufuta viti na meza na kuwahudumia wateja. Kamwambia, we binti unachekesha kweli kweli. Yaani unategemea kabisa kwamba mimi nikulipe mshahara kwa ajili ya kufuta viti na meza tu. Binti akasema, si ndio makubaliano yetu? Yaani wewe unaumwa wazimu au una kitu gani? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata iweje. Biashara ya pale ambayo imekuleta ni kujiajiri wewe mwenyewe kwa mwili wako, na nimefanya hivyo ili uanze kujiweka karibu na biashara uweze kupata pesa zako zikusaidie wewe mwenyewe. Elewa kwamba duka lile ni kwa ajili yangu na nitaendelea Endesha mimi mwenyewe. Kitu pekee ninachohitaji ukifanye kwa sasa, uvae mavazi ya kuvutia wanaume, ukae nje ili shakabumbum yako ionekane, wanaume wavutiwe wakubebe. Wakishalipa pesa nitakulipa kiasi kinachostahili. Binti akamwambia, shangazi, yani mimi niko hapa nina miaka 19 tu, wenzangu wapo vyuo vikuu wanajifundisha ustadi muhimu kwenye maisha yao, lakini wewe unanifundisha mimi ukahaba shangazi. Kweli shangazi? Shangazi akamwambia, au wenzako unaojaribu kuwaongelea wana wasaidizi, wana mama, wana baba, we unaye nani? Mama yako umechelewa, huna baba, huna mjomba, huna, niko mimi na najaribu kukusaidia, lakini unarudi na kuniletea nyanya nyanya nyanya. Toka hapa takataka mkubwa we. Inasikitisha sana kuona maisha anayoishi huyu binti yatima katika mikono ya shangazi yake. Ni binti ambaye hajawahi kufurahia raha ya maisha kabisa tangu kuzaliwa kwake. Hapa tunakuja nyumbani kwa kina Foma. Leo Foma alikuwa ameandaa maanjumati kwa ajili ya kumsurprise mama. Alipika msosi wa gharama kubwa kuliko pesa aliyoachiwa na mama. Basi baada ya kuwa ameshaandaa, alimkaribisha mama ili waweze kupata chakula kwa pamoja. Muda huu mama alikuwa anatoka ndani huku simu kidogo ikiwa inamkorofisha, lakini hajui kabisa kwamba Foma ameandaa chakula gani. Alijua labda ni chakula cha kawaida. Akasema, hebu nisaidie hii simu maana haiiti, sijui kitu gani kinasumbua. Foma akachukua kwanza simu akaiweka pembeni, alafu akafunua chakula alichokuwa amekiandaa kwa ajili ya kula yeye na mama yake. Mama alishtuka akasema, Yesu wangu, hiki ni nini? Foma akasema, kwani tatizo nini mama, si ni chakula hiki? Mama akasema, subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani wewe unataka kuniambia kwamba yani hiki chakula ni ile naira 3000 niliyokupa ndo thamani ya hiki chakula? Foma akasema, ndiyo mama, kwani una shida gani mama? Lakini mama akamwambia, nilikupa shilingi 3000 naira ili uweze kununua kunde pamoja na mboga mboga, lakini sasa nashangaa kuona kuna samaki pamoja na nyama, umefanyaje fanyaje hapo? Foma akasema, mama, kuhusu hiyo nyama, kule sokoni kule kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa Paulo. Paulo. Huyo bwana alinipa nyama bure kabisa, akanirudishia na hiyo shilingi 3000 ili niweze kununua vitu vingine. Mama, usijali, basi na tule mama. Mama akamwambia kwamba huyo mwanaume ambaye amekupa nyama bure, yani huyo huyo Paulo, pia ndo amekupa na samaki bure kabisa bila kutoa chochote kile. Foma akasema, ndiyo mama, ni yeye. Sawa, sasa baada ya kukupa nyama unaweza kuniambia mliongea nini? Foma kwa kuzuga akasema, mama, kwani umjui yule anayeuza samaki na nyama pale sokoni? Mama akamwambia, Foma, we mtoto lakini mbona unapenda kunipa majaribu? Ninayemfahamu mimi ni mmoja tu ambaye anauza nyama. Huyu anauza nyama na samaki ni yupi unaomsema wewe kwamba mimi mpaka nisimjue na sokoni waga naenda mara kwa mara pale? Mama, mpunguza wasiwasi basi. Usiseme wasiwasi Foma, inakupasa kuwa makini sana kwa chochote ulichokuwa nacho, urizike nacho. Mimi sitokula hicho chakula Foma, nakuambia kabisa. Hiyo ni biashara yako, hauone aibu. Hebu nigie simu yangu kwanza, mimi niendelee na mambo yangu. Mama, kwa hiyo hauli chakula kabisa? Nakwambia kila siku Foma kwamba mimi siwezi kula chakula ambacho sijui kimetoka wapi hata siku moja, abadani asilani. Sawa, basi mimi nakula mama, hamna shida. Unakataa chakula kitamu kama hiki kweli mama? Basi haya hapa ni majira ya usiku, baada ya shangazi kumaliza kufanya biashara zake, amefunga duka na muda huu anaenda nyumbani, lakini binti hakuwa na pakwenda, alikuwa anamfuata. Shangazi akamwambia, ehe, unanifuata kwa nini? Binti akamwambia, sina kufuata, twende nyumbani. Labda sijakuelewa, ni nyumba gani unataka kwenda? Elewa neno hili hapa, nenda ukatafute pa kulala usiku huu, usije ukasababisha nikakulamba makofi sasa hivi. Binti akasema, shangazi tafadhali, sina popote pa kwenda mimi. Unasema una popote pa kwenda? Ulipaswa ufikirie kabla ya kukataa kufanya kile nilichokuambia ufanye. Na maanisha kama ungefanya, ulikuwa unajua leo ungeingiza kiasi gani cha fedha wewe? Binti akasema, shangazi tafadhali, kwa nini tusitafute njia nyingine ambayo itakuwa sawa? Basi mimi nitarudi kufanya vibarua vya ujenzi, nitakusanya hela, nitakuwa nakupa shangazi. Shangazi akamwambia, yani wewe, yani vibarua vya ujenzi wanakulipa shilingi ngapi hapo? Au ni hiyo shilingi 15,200 eh? Yaani hiyo ndio unayotaka kutumia wewe mwenyewe na kunilipa mimi, si ndio? Yaani wewe ni mjinga sana yani. Ona, usinifate, na ukinifata nitakupiga makofi. Kesho nikitoka nitakuja na begi lako kabisa. Nafsi nyonge iliendelea kujinyongea, maskini ya Mungu. Binti alijikuta katika utata mzito, anawezaje kulivuka giza hili la usiku huu mpaka pale itakapofika asubuhi bila vishawishi vyovyote vile, akawa salama. Basi na hapa tunakutana na kiongozi wa ibada za kishetani akiwa na watu wake, akiwaambia, siku hii ya leo ni siku ambayo nilitarajia kupata wanachama wapya. Stella akamjibu na kumwambia, samahani malkia mama, Tutaleta wanachama wapya katika mkutano ujao. Malkia akasema, mabinti wa ardhi ya kina. Mabinti wakasema, ni mabinti wa udongo wa kina kirefu cha ardhi, ustawi karibu na maji, tunabeba utajiri wa kifalme majumbani kwetu. Malkia akasema tena, ardhi ya kina kirefu. Mabinti nao wakasema, hatuwakimbii wachawi, sisi ndio chanzo cha utajiri, dunia inanong'ona siri zake kwetu peke yetu. Malkia akasema tena, mabinti wa ardhi ya kina. Mabinti wakasema, tumetengeneza utajiri wa himaya chini ya miguu yetu. Malkia akawaambia, basi mtafurahia utajiri mpaka siku yenu ya mwisho ya kufa. Mabinti wakajibu, ndivyo hivyo itakavyokuwa malkia mama. Malkia akasema, sasa acha mkutano uanze. Je, kuna tatizo lolote unalokumbana nalo unalotaka nyoka mkubwa wa utajiri akusaidie kulitatua? Pita mbele kama una shida yoyote ile. Basi leo tunakuja mtaani, tunakutana na mwanadada Foma. Leo aliamua kuvunja ukimya bwana. Aliamua kwenda moja kwa moja katika nyumba ya wale wadada watatu na kwenda kugonga ili aweze kuonana nao, kisha awaambie kile anachokiwaza kichwani kwake. Aligonga kwa muda kidogo bila majibu yoyote, akawa anatafuta upenyo atakuweza kuchungulia ndani. Mara si mara mlinzi akafungua geti, akaangalia kushoto na kulia, kisha akamuuliza, habari yako, una shida yoyote nikusaidie? Foma akasema, nimekuja kushukuru kutokana na zile pesa walizokuwa wakisambaza jana na mimi nilipata pia. Mlinzi akamwambia, mbona kama vile umekosea nyumba wewe? Labda ungepiga simu wakupe namba ya nyumba waambie ulipoteremkia, maana wanaokaa katika nyumba hii wote ni wageni. Foma akasema, naomba uniamini we kaka, mimi nataka niwaone tu niwashukuru, wala sihitaji kingine chochote kile. Ni sawa unachokisema, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hii nyumba hakuna mtu yoyote yule. Foma akamwambia, tafadhali, mbona unanifanyia hivyo? Lakini najua huenda ikawa wazazi wao wapo ndani, lakini mimi sitochukua muda, nitatoka. Mlinzi akasema, wazazi katika eneo hili? Kwani panaonekana kama kuna wazazi wanaishi katika eneo hili? Ngoja nikwambie kitu, hawa wanawake wanaoishi hapa ni wageni, na isitoshe wanamiliki kila kitu unachokiona katika eneo hili hapa. Hawajawahi kutembelewa na mtu yoyote yule isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ni mtu wa kutisha sana, na huyo ndo uwaga anawapigiaga simu mara moja moja. Foma alishtuka akasema, wa kutisha? Alafu akasema, sawa, hiyo sio kazi yangu, kama nilivyokuambia mimi nataka kuwashukuru tu alafu niondoke zangu, kuna zaidi ya hicho, niamini ninachokwambia kakaangu. Sawa, nimekuelewa, lakini hawapo kwa sasa, unaweza ukaenda alafu ukarudi wakati mwingine. Foma akasema, kiukweli nataka kuwauliza tu kama labda naweza nikawa rafiki yao hivi, nimevutiwa na wao kuwa rafiki yao. Mlinzi akasema, unataka nani awe rafiki yako? Foma akasema asante, akataka kulazimisha kuingia. Mlinzi akamzuia tena mlangoni, akamwambia, lakini wewe binti, nishakwambia mara kadhaa, mbona unashindwa kunielewa? Hapa ndani huwezi kuingia, wenyewe hawapo, afu isitoshe mimi ndo naye linda eneo hili hapa. Tafadhali nakuomba uondoke kabla mambo hayajakuwa mengi, au ni kibaka umetumwa? Foma alikuwa anaendelea kulazimisha kuingia. Mlinzi akaona asije akamletea shida, akamwambia mgeuka basi niangalie nyashi hiyo ili nikuruhusu uingie. Ile anageuka tu, alafu akafunga geti. Aligonga sana Foma bila matumaini. Muda huo mlinzi alikuwa ameshameza funguo, ilimbidi aendelee kujilaumu na kusikitika pale nje, lakini wazo lililomjia kichwani akasema, mimi siwezi kuondoka eneo hili. Alitafuta sehemu safi na kwenda kukaa ili asubiri kama watatoka atasema nao, au kama wataingia atasema nao wakati wowote ule. Hapa ni dukani kwa shangazi, majira ya asubuhi. Leo aliubeba mfuko wa shangazi Kaja wa mwanadada Shaomi ili akija aweze kumkabidhi waweze kumalizana. Muda huo huo Shaomi naye alikuwa anafika dukani kwa shangazi ili aweze kuongea naye. Akamsalimu shangazi. Shangazi hakuitikia chochote, kisha akamwambia, mfuko wako huu hapa, nimekuja nao, njoo chukua takataka yako na uondoke, sitaki kukuona maeneo haya. Binti akasema, tafadhali shangazi, sina mahali popote pa kwenda pale. Sijakusikia, yani unasema hauna mahali popote pa kwenda, sasa si uchukue mzigo uende huko ulipolala jana. Binti akamwambia, shangazi, huwezi amini, jana nimelala kituo cha polisi, kunatisha sana, naogopa shangazi. Shangazi akamwambia, kama unataka kukaa na mimi, nadhani unajua matakwa yangu na unaijua na hali yangu. Je, utakubaliana na kile nitakachokuambia? Na binti akasema, shangazi, niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yetu ili kuongeza kipato. Tafadhali naomba shangazi niruhusu nibaki. Shangazi akamwambia, wewe ni msichana mzuri, lakini hakikisha ninapokupa kazi haurudi tena nyuma. Safari hii sitokuwa na mzaa na wewe kabisa. Binti akasema, hapana, sitofanya makosa tena. Shangazi akasema, sawa sawa, hamna tatizo. Beba ili begi, chukua na hii shilingi 13,000, utaenda saluni kuweka nywele zako vizuri, kisha utaenda nyumbani, kuna yale magauni ambayo nilikununulia ya kuvutia, utachagua moja utalivaa na kisha utatoka kuja hapa.
Hapa ofisini. Hakuwa na budi msichana, ilimbidi akubaliane na kila kitu ili kunusuru maisha yake. Kwa upande mmoja, upande wa pili yanaangamia. Huku tunakutana na mwanadada Foma, bado yupo katika mtego wake, hakuondoka eneo lile mpaka hakikishe anapata suluhu ya hitaji lake. Kweli alikaa, lakini muda si muda wenyewe walikuwa wanarudi katika nyumba yao. Walimuona binti akiwa amekaa pembezoni mwa nyumba yao, lakini hawakujaji, wakajua labda tu ni mtu amepumzika. Waliendelea kupiga honi ili wafunguliwe geti. Baada ya muda kidogo, mlinzi alifika na kufungua geti. Huwezi amini, mwanadada Foma alitumia akili yake yote ili aweze kukutana na hao wadada. Alifanikiwa kuingia ndani baada ya mlinzi kufungua geti pasi na mlinzi kumwona. Mlinzi anamshtukia dakika za mwisho akiwa analifunga geti kwamba ndani yule binti ameingia. Mlinzi akamwambia, unafanya nini hapa? Si nilikwambia uondoke, kwa nini bado uko hapa? Nikuachie swali mtazamaji wangu, je, jiulize, Foma atafanikiwa kuonana na wale wadada? Na je, atafanikiwa kuongea nao? Na kama ataongea nao watamuelewa ama itakuwaje? Basi kutoka hapo mpenzi mtazamaji, niseme usiache kusubscribe, kulike na kukomenti na kugusa alama ya kengele ili tunapotoa mwendelezo uweze kukufikia kwa wakati, na kila baada ya wiki tunaachia mwendelezo. Kwa maoni na ushauri tukutane kwenye komenti. Basi muda wote ulikuwa nami wananita Alifa DJ aka Wakupoa. Mpaka wakati mwingine niseme asante.